Katika kukabiliana na vitendo vya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji kwa watoto wa mashuleni, walimu wa shule za sekondari na msingi zinazomilikiwa na Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam wamepatiwa semina itakayowasaidia kujenga mahusiano mazuri kati yao na wanafunzi wanaowafundisha. Frank Godfrey ametuandalia taarifa ifuatayo.
Tumezoea kuwaona walimu hawa wakifundisha wanafunzi, lakini leo hii hali imekuwa ni tofauti kwao kabisa. Wao ndio wamekuwa wanafunzi. Ni kwenye semina hii ya kuwajengea uwezo na uelewa walimu hawa wa namna ya kumsaidia mwanafunzi. Kando ya semina hii, katibu wa elimu Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Padri Dennis Ngumba, anaeleza lengo la semina hii.
Lengo la mafunzo haya ni kuwawezesha walimu katika ufundishaji na utoaji wa maarifa juu ya kuhusiana kwa heshima, lakini pia tunaangalia juu ya kufundisha na kuwalea watoto wetu katika masuala yahusuyo afya ya uzazi, kujikinga na magonjwa ya zinaa pamoja na ukimwi HIV, lakini pia tunataka kukomesha uonevu na unyanyasaji wa kijinsia katika shule zetu. Hivyo walimu wanapopewa mafundisho haya warudi pia kwenda kufundisha katika shule zao, lakini pia katika taasisi ambazo wanafanyia kazi.
Kwa mujibu wa Padri Ngumba, tafiti zilizofanywa na UNESCO kwa kushirikiana na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TC zimeonyesha bado kuna changamoto kati ya mwalimu na mwanafunzi kwenye mahusiano. Kupitia semina hii, Padri Ngumba anatoa rai kwa wazazi na walezi kipindi hiki ambacho wanafunzi wako likizo.
Wazazi wasiache nafasi yao kuwa ni walimu wa kwanza na wa muhimu. Ukitaka kweli mtoto aweze kusimama kwenye maadili mema, neno la kwanza ni la mzazi, neno la kwanza ni la baba, neno la kwanza ni la mama. Mwalimu ni kama vile kama unavyojenga nyumba, unaanza kuanza pale kwenye msingi, lakini msingi umeshawekwa nyumbani. Kumbe kipindi hiki ambacho wanafunzi karibu wote wako nyumbani sasa, wazazi wawajenge katika tunu njema ambazo hizo zitakuwa ni mwendelezo wa ile kazi ambayo watakuja kufanya walimu.
Kwa upande wake, mkufunzi wa mafunzo Dr. Paulina Achad amesema semina hiyo pia itaangalia suala zima la uboreshaji wa mitaala kwa mwalimu ili atambue jinsi ya kumfundisha mwanafunzi ipasavyo.
Kwa hiyo tunawasaidia walimu kuboresha pale kwenye curriculum na kuwajengea uwezo waweze kuzungumza vizuri na watoto ili watoto waelewe kwa nini kinaambiwa nisubiri, kwa nini naambiwa hiki sio wakati wake mpaka baadaye. Kwa hiyo watoto waweze kuelewa hivyo na hizi study waweze kuzifanyia kazi, ziweze kuwasaidia hata wanapohusiana, hata kama ni mtoto wa kike na wa kiume, basi wahusiane kwa heshima.
Nao baadhi ya washiriki wa semina hii wanaelezea namna watakavyoenda kuitumia elimu hii walioipata.
Kupitia elimu hii niliyoipata siku hii ya leo, kwanza nimejifunza kuna watoto wanapitia changamoto nyingi wakati tukiwa tunawafundisha, lakini sisi walimu hatujui nini kinachotokea huko nyumbani, lakini kupitia hii semina imetufungua macho. Na naahidi ninaporudi kule shuleni kwangu nitashirikisha hii semina kwa walimu wengine, na pia nitashauri uongozi wa shule tupate nafasi ya kuzungumza na wazazi kiundani zaidi ili tuweze kujua ni nini ambacho kinaendelea huko majumbani kwao, na tuwape elimu ambayo tumeipata hii siku ya leo ili na wao watusaidie katika kuendeleza watoto wetu kielimu.
Kupitia mafunzo haya kuna faida nyingi ambayo naiona itaenda kunisaidia kwanza mimi mwenyewe kama mwalimu, lakini pia kwa upande wa watoto wetu, lakini pia kwa upande wa wazazi, kwa sababu kama unavyojua swala la elimu mara nyingi linahusisha kama mafiga matatu, kwamba mwalimu, mwanafunzi na mzazi. Kwa hiyo na tunategemea kwamba tunapomaliza haya mafunzo, mimi kama mwalimu nitaenda kwanza moja kwa moja aidha kuzungumza na watoto, pengine kujua changamoto zipi ambazo wanapitia, kwa sababu huwezi ukajua bila ya kuzungumza nao.
Kufanyika kwa semina hii hakuna budi kuungwa mkono katika kuhakikisha vitendo vya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji kwa wanafunzi vinakoma mashuleni. Kutoka Dar es Salaam, Frankie Godfrey, Tumaini Habari.